Moja kwa moja. Na sasa tuzamie taarifa nyingineyo ambapo wakazi wa Mpeketoni kaunti ya Lamu wameeleza wasiwasi wao wa kukumbwa na baa la njaa iwapo kiangazi kikali kinachoshuhudiwa kitakuwa kinaendelea. Kulingana nao, msimu wa mvua fupi ya vuli haitanyesha itawalazimu kukosa mavuno kinyume na matarajio yao ya kila mwaka. Wamelaumu mabadiliko ya tabia nchi huku wakiongeza kuwa ziwa maji katika ziwa Kenyatta ama idadi ya maji katika ziwa Kenyatta inaendelea kupungua, hali inayotoa athari kubwa kwa wavuvi, wakulima na vilevile pia wakulima wa kunyunyizia maji mashamba yao. Wakati huo huo, shirika la kutetea haki za kibinadamu la Haki Afrika limeanza kampeni ya kutoa hamasisho kwa wenyeji wa Lamu kuhusu athari ya mabadiliko ya tabia nchi na wajibu wao wa serikali vilevile katika kukabiliana na mabadiliko hayo.
Si sisi tulioleta haya madhara ya mabadiliko
Industrialization kwao.
kwa sababu wao walikuwa wanao nafasi.
Tuko na wasiwasi sababu tulitegemea kwanza mwaka huu mvua ikuwe mingi na haikukuwa mingi. Na saa hizi kuna hii msimu wa mwezi wa 10 pia tunatarajia mvua inanyesha, na saa hii tumefika mwezi wa 11 hatujaona mvua. Leki inazidi kukauka, yani inazidi kujivuta, inapungua kina cha maji. Tukilinganisha mali ilikuwa leo, tukirudi kesho, kesho kutwa kuna hatua 3 4 zimepungua.
Tuweze kushirikiana, tuweze kuhimizana ili tuweze kuhifadhi hili ziwa, basi litaweza kutulisha na kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Lao tutaharibu ile ziwa ikauke, basi ni kwamba pia wale wanaoishi karibu na ziwa kama ni wakulima watakuwa ule ukulima wao uko chini.
Wakulima wa Mpeketoni kuna njaa sasa hivi kwa sababu hawakujiwekea chakula. Ni kwa sababu hawakuwa na ufahamu kwamba kutakuwa na mabadiliko ya tabia nchi. Ingekuwa wamefahamishwa na wakafanyiwa uhamasisho, wangekuwa wamejiwekea chakula sasa hivi, hakungekuwa na shida ya njaa.
We want them to articulate issues on how they can actively engage in climate change action and to ensure that they mitigate the effects of climate change. Here particularly what has come out very clearly ni kwamba wananchi wengi bado hawajahusishwa kwa masuala ya climate change. Ingawa kina ile act ilipitishwa na County Assembly Climate Change Act, na kuna baadhi yao ambao wanakaa katika zile committees za climate change, wengi bado hawajahusika vizuri.
Katika ile miradi yetu ambayo tunafanya na mambo na tabia nchi, tumehakikisha kwamba tunaweza kuwapatia ujuzi ama tunaweza kuzungumza na jamii, kuwaelewesha kwamba kuna miradi na kuna pesa ambazo zimetengwa na serikali za kuhakikisha kwamba zinaletwa katika county government, na county government zinafanya ama zinaungana na wanajamii na kuhakikisha kwamba ile miradi ambayo itakayofanywa kufuatia na mambo na tabia nchi, wao wanahusika na wao pia wana usemi wa kusema.